Mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe ameonekana kupingana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii kuanzia ishu ya no reform no election, na hapa watu wakaanza kupata wasiwasi na kuona kwamba isije ikawa mwamba huyo ndo mwenyekiti wa chama kipya cha Chaumma ambacho yeye kama yeye bado hajajitokeza. Lakini dalili iliyoonekana kwamba Freeman Aikael Mbowe kwa sasa amekuwa ni kama mkatili wa nafsi, kwa sababu kitendo ambacho kinawafanya wananchi waone kwamba Freeman Aikael Mbowe ni mkatili ambaye hana mfano. Alikuwa ni mtu wa karibu sana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na viongozi wa chama hicho, lakini cha ajabu hajawahi pia kutenga siku na kuonyesha pia upendo kwa mwenyekiti ambaye kwa sasa yuko gerezani ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu. Basi achana na hivyo, lakini hata kitendo cha kuzungumzia ama kusupport issue no reform no election amekuwa akipingana vikali kabisa kwa yanayoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia hata kile ambacho kilikuwa kimeendelea kuzungumziwa na Askofu Gwajima mbunge wa Kawe, maana ya kuonekana kabisa kama kuna baadhi ya viongozi wa chama cha CCM wamekuwa akipingana nao, na ni swala ambalo kwa sasa nafikiri Freeman Aikael Mbowe inaonekana dhahiri shahiri kabisa kwamba yani wanachokitaka Chadema na wanachokiamua Chadema ni kwamba hakubaliani nao hata senti moja, na ndio maana hujakaa na kumsikia akisapoti wala kuzungumza wala kupendekeza wala kuonyesha dalili yoyote ya uchochezi kuhusu issue no reform no election. Yani cha ajabu amekuwa yuko busy na biashara zake na amekuwa yuko busy na mambo yake. Sio kwamba hasikii, sio kwamba haoni na sio kwamba hajui kinachoendelea, bali anapingana na kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, kuanzia kwa mwamba Askofu Gwajima, lakini pia na hata kwa wale viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na ndio maana imekuwa ni dalili ya wazi kwamba isije ikawa mwamba ni mwenyekiti wa Chaumma, ambavyo kama imekuwa ikisikika kwa chini sana, na kuna baadhi ya watu wengine pia wanaamini kabisa kwamba mwamba kwa sasa huenda akawa ni mwana CCM. Kwa hiyo ni swala la muda tu, lakini kwa kinachoendelea ni kufahamisha tu kwa ukweli na uwazi ni kwamba Freeman Aikael Mbowe hakubaliani na kina John Heche, John Mnyika, lakini pia na kina Godbless Lema, na ndio maana huwezi ukakaa ukamsikia John Mnyika akimzungumzia Freeman Aikael Mbowe, na kwa sasa pia huwezi ukamsikia John Heche akiwa anamzungumzia Freeman Aikael Mbowe na hata Godbless Lema, kwa sababu tayari wameshajua ukweli unaoendelea ni kwamba yani Chadema na Freeman Aikael Mbowe kwa sasa ni watu wawili tofauti na wamekuwa wakipingana kwenye itikadi. Kwa hiyo kinachoendelea kuhusu no reform no election pia hakikubaliani na Freeman Aikael Mbowe, na hata yanayoendelea kusapotiwa na baadhi ya wanachadema kuhusu Askofu Gwajima pia na mwenyewe Freeman Aikael Mbowe hakubaliani nalo, na ndio maana yuko kimya kama kawaida. Yote ni taarifa za chini ambazo tunajaribu pia kuchimbua na kufuatilia yanayoendelea kwa viongozi wetu wa karibu. Hii ni Hatuboi Media.